Walikuwa wanafanya off road ovyo ovyo. Ukienda sasa hivi Masai Mara, akionekana sharubu au akionekana tembo au akionekana mnyama wote, utakuta kuna gari kama 200 pale.
Naomba sasa unapotosha.
Hakuna sustainability yote. Kwa sababu gani? Wamefanya na Kirawira ni ngapi?
No,
Na Mbalageti ni ngapi?
Subiri guys, subiri.
Na Kogatende ni ngapi?
Subiri, subiri, Chacha, Chacha, Chacha.
Yes, yeah.
Muda wake, mwacha malize.
Haya. Ah,
sasa kama mmeona, yani
wenzako wamevaa kanzu, wewe unavaa vimini, unavaa kaptula, unavaa vibody tight, unavaa vi crop top, watakuona huyu vipi? Lakini unapokwenda kwenye nchi za watu au unapokwenda katika culture za watu ukablend ufanane nao, kwanza ina faida mbili. Faida ya kwanza
kwa sehemu nilizopitia mimi kuvaa crop top, nivae hii gauni, nivae nachokiweza, nikaendesha wageni, kwangu mimi, kwa uelewa wangu, kwa sababu mimi niko na najua nafanya nini na nataka nini. Mimi najua mimi ni guide, naweza. Lakini unaenda duniani, mimi huwezi kunikuta niko New York na kitenge kinaburuta kule, kwa sababu pia weather ya kule haitaniruhusu mimi kuvaa kitenge. Kwa hiyo culture, yani zile nguo, mavazi hayasemi kuwa wewe kwenye culture ndio umeiva. Alafu ukienda mbali zaidi kwenye hiyo culture tourism,
alafu nampendelea sana Glory.
Glory, Glory.
najaribu, tunafunza hapa, tunajifunza.
Mimi nakuona yeye akitaka kusema unampa nafasi.
Tumalize hii kitu sasa, Glory, Glory, Glory.
Chacha sikiliza, Chacha na mwisho sikiliza Chacha, kitu kimoja.
Anakupendelea au ndio hii ya mama mama nini? Mambo ya mama mama.
Aya, next question, next question.
No.
Mwezi wa tatu, si ndio eh?
No. Okay, sawa.
Huu ni mwezi Machi.
Oya, oya, Chacha, Chacha, okay.
Yeah.
Let's take back control, back control.
Yes, all right.
Okay, Glory. Hello everybody, karibu katika the Safari Podcast. It's another beautiful day na leo bana tuko na debate, tuko na safari debate kati ya Glory Tobias na Chacha Nyandongo. Glory is an award-winning tour guide, also a camp owner and a safari company owner. But we have Chacha, who is also an award winner in Best in Marketing and Branding, but also a freelance guide and an Afrocentric.
Yeah.
Sasa tutauliza maswali na kila mmoja atatoa opinion yake kutokana na upande wake. Sasa tunaanza na swali la kwanza.
Yeah.
Ili hapa nitaanza na Chacha.
Labda nijitambulishe kidogo bwana.
Sasa tunakujua, wewe tuende, just go with the flow.
Haya twende.
Water crop
Poa poa. Twende kazi.
Haya, swali la kwanza. Tour guides wengi wamezoea Big Five animals. Je, ni njia nzuri ya kufanya game drives from your opinion?
Zile off road.
Game drive, Big Five, Big Five,
na the big five.
Yeah, big five.
Big Five.
Yeah.
Asante sana kwa haraka haraka kama ambavyo amenitambulisha CHA Nature Enthusiast, Wildlife Interpreter, Serengeti Guide, Ambassador Guide. Au vipi eh? Ndio nakwenda kujibu swali la kwanza. Big Five inamaanisha nini kwanza kwa haraka haraka? Big Five ni wale wanyama watano wakubwa ambao kihistoria walipokuja Waingereza na Wajerumani walikuwa wanapata challenge sana kuwawinda. Tuko pamoja eh? Kwa hiyo ni kama vile the hunted was also hunting the hunter. Kwa hiyo ni wale watano wale simba, chui, tembo, mbogo au nyati pamoja na faru. Unaona bwana eh? Sasa baada ya wageni kuondoka, wale wanyama wakawa wamepata title kubwa, wakawa wamepata sifa kubwa sana ya kuwa wanyama wanaopendwa sana, the most photogenic. Wageni wengi wanapokuja wanapenda kuwapiga picha. Sasa hii ikatengeneza tabia fulani kwetu sisi guides wengi kwamba lazima haraka haraka utafute wale big five ili uweze kumuonyesha mgeni katika kutengeneza yale mambo yetu ya tarehe 30 yale, si unaelewa eh? Tarehe 30, si ndio eh? Ili mgeni aweze kusema ah, jamaa umenionyesha big five, kwa hiyo tarehe 30 itakuwa nzuri. Mboneka. Mnajua hilo neno au TIP, to ensure promptness. Tuko pamoja eh? Yeah, so mimi naomba ni oppose. Siwezi kukubaliana na hiyo kwa sababu guiding is all about. Guiding is all about. Yaani maana yake umeshauza sasa big five wote umemaliza na mgeni bado unaye kwa wiki 2 au siku 20 zaidi, unafanya nini sasa? Utakuwa bubu? Lazima ujue kuongea politics kidogo, lazima ujue kuongea jamii, mambo ya social kidogo, lazima ujue kuongea history kidogo, lazima ujue kufanya yale mambo yetu ya marine, beach to bush to beach na vitu kama hivyo, si ndio? Na stories zingine zingine, mambo ya current affairs. Tuko pamoja, naweza nikakuuliza kwamba bana, leo current affair ni ipi ambayo imeshika kasi. Kwa hiyo huwezi kujua kwa sababu wageni wengi wanapokuja huko Afrika mambo mengine yote wanatupa huko. Tuko pamoja.
Sawa sawa.
Kwa hiyo at least uweze kumupdate na zile current affairs, mambo ya news na vitu kama hivyo.
Sawa. Sawa, Chacha, umejibu, asante. We have 1 minute for every. Naomba na Glory na yeye sasa aongee kwa upande wake.
Aha.
Je, swala la Big Five wewe unalionaje?
Kumbe ni dakika moja.
Mimi big five kwa mgeni na mimi kama guide, Na pia siongelee hata upande wa guide, tunaongea kama mtu ambaye anafanya biashara ya utalii. Yaani kwa Big Five mimi naona ni kitu cha msingi sana mgeni kuona, na ni lazima kuona, na sio kama mtu anaonyesha Big Five hajui vitu vingine, yaani hiyo haipo hivyo.
Yeah.
Mfano mimi najua, mimi najua, sio kwamba naongea najua kwa sababu nakutishia, mimi najua, lakini nimekaa kwenye mfumo. Unajua ukiingia kwenye mfumo unatakiwa uishi kwenye mfumo. Mgeni amekuja ana siku 5, ana siku 3 Zanzibar, ana siku 4 za kusafiri. Wale wanasafiri siku mbili, siku mbili, na zile siku 5 na 3 na zile za kuruka ni siku 14. Wageni wana holiday siku 14, especially wageni wa Marekani. Europe unaweza ukaziongezea zikawa nyingi. Sasa mgeni amekuja kwa siku 5, anataka nini? Mgeni anajua Big Five. Kwa nini anajua Big Five? Unajua Big Five sio kwamba ni kwa sababu ya ile kuwa aggressive, kuwa wakali. Big Five pia ni wale wanyama ambao wana value kwenye trophy. Yaani wale wanyama ambao zamani kuna watu wamekuwa kwa wanamuona chui ukutani, mbogo. Mimi nishaenda kwa mgeni kuna mbogo. Kichwa cha mbogo kabisa kimewekwa. Hata wale watu wenye pesa zamani, hata machifu zamani walikuwa wanavaa ngozi za chui. Unakuta ameka, ukitaka kama Wamasai zamani, ukitaka uonekane wewe ndio mkali wa ile eneo, unatakiwa umuue simba dume. Kwa wale Big Five ni kwa sababu ya trophy. Ile historia yao ndo imefanya mgeni atamani kuja kuwaona. Unaelewa? Mgeni anakuja kwa ajili ya Big Five. Wewe kumuongezea vipepeo na vinyonga ni sehemu ya kufanya sasa yeye apende. Na je, ule muda wako unakuruhusu? Muda hauruhusu. Sisi wageni wengi wana siku 5, siku 7. Wageni wa siku 14, kuna wageni wanaenda wanarudi. Sasa mimi kama guide sasa nifanye ule mgeni arudi kwa sababu nimempa knowledge ya Big Five aliyoiona ni ya maana nzuri, ameelewa. Nafanya natamani nije safari na Glory tena, tufanye mambo mengine au nije na ndugu zangu waone Big Five. Alafu kwenye hizo sasa mimi namwambia ili kutengeneza sasa pesa profit, namwambia sasa ukija so watu tulienda Tarangire, tulitoka mjini saa 2, tumefika Tarangire saa 6 mchana, tumefanya game masaa 2, kutoka pale masaa 2 tena mpaka Karatu. Kwa hiyo tumefanya game masaa 2 tu. Tarangire unaweza ukakaa night 3. Mimi nitakuonyesha, yani nitakuonyesha pride mbili tofauti. Alafu kwenye zile pride nikiwa naenda sasa ndo atatokea mongoose, nitaanza kuelezea.
Sawa sawa.
Kinyonga anapita, nitaanza kumdaka nimuelezee. Lakini ndo mgeni kaja siku ya kwanza, Big Five ni lazima.
Sawa sawa.
Yaani ndo guide anatakiwa afanye hivyo. Yaani usilete siasa kwenye hela, maana he paid for it.
Haya, muda wako umeisha.
Yeah.
Asante.
Au niongezee kitu?
Ongeza.
Kwa sababu lazima neno objection, yes.
Nusu dakika, nusu dakika, sawa.
Unajua alichosema Glory kina point. Lakini kuna mara fulani amelegeza kidogo au amepwaya.
Sawa sawa.
Yaani it's true. Tuna wageni ambao wanakuja kwa muda mfupi wanakwenda Zanzibar na sehemu zingine au hata nchi zingine. Lakini assume kwamba mgeni hajaja kwa ajili ya mambo ya natural heritage tourism. Unajua sisi tuna pia utajiri wa cultural heritage tourism. Mgeni anataka pia ajifunze culture. Sasa utamlazimisha kwamba lazima nikuonyeshe Big Five, uanze kukimbiza gari na kwenda Korongo la Joni kwa sababu nimesikia kuna wa chini au kuna wa juu au kuna wale Big Five. Hapana. Yaani nilichokuwa namaanisha mimi Glory ni kwamba kwa sababu hii debate, nilichokuwa namaanisha mimi ni kwamba tuwe broad katika career yetu, si ndio? Usijifunge, usijinarrow, don't narrow yourself, broaden yourself. Alafu mgeni anapokuja anataka kipengele fulani, una mafaili fulani ya kumtolea.
Sawa sawa. Sawa Chacha, tutaongea mengine hapo.
Tuko pamoja eh? Au tunaelewana jamani?
Sawa sawa Chacha, asante.
Yeah man. Penye kupiga makofi, pigeni makofi. Pigeni makofi. Mbona kama mmesizi?
Wanataka kubania.
Msibane white bana.
Okay.
Yeah.
Haya, tunaenda to the next question. Ile hapo tunaenda kwa Glory. Kuendesha off-road inasaidia kupata picha nzuri, lakini je, tunaharibu mazingira? Na wengine wanasema labda tunatengeneza tip. Wewe opinion yako ikoje hapo kuendesha off-road?
Ya kwanza sijaendelea kwa sababu mimi ni mdau mzuri wa uhifadhi. Nataka nitalizungumzia, usinipe limit, lakini nitafanya iwe fupi.
Sawa. Hamna shida.
Unajua kuna kitu inaitwa tourism partnership with animals. Kwa sababu kuna utalii unaongoza duniani, utalii wa sightseeing, majengo nini. Wanyama tu ndio iko Afrika na mainly kwetu na Botswana na sehemu nyingine. Kuna watu wanasafiri kuangalia tu majengo, vitu vya kale. Sasa wageni wakija kwetu ni kwa ajili ya wanyama. Why Serengeti? Kuna swali ambalo unatakiwa ujiulize, why Serengeti, why Ngorongoro? Kwa nini zipo? Zipo kwa sababu kuna partnership kati ya mgeni na lile eneo. Kwa sababu kama wageni wangekuwa hawalipi, hakuna mtu ameweza kuhifadhi. Huwezi kuhifadhi kitu kama akikulipi. Huwezi kama uli mgomba unaweza ukaamua ukate, uoteshe nyumba upate kodi. Sasa kuna tourism partnership with animals au tourist partnership with animals. Mgeni anakuja kwa ajili ya kuona wanyama. Sasa mgeni akija kuona wanyama, Sisi tuna season mbili. Kama leo mvua imenyesha siku ya tatu leo, lakini barabara hazipitiki tena. Kwa sababu gani hazipitiki? Pia ukiendesha gari muda mrefu mahali kuna erosion inatokea. Mvua ikija inatoa ule udongo. Sasa hivi njia nyingi sana za game hazifikiki. Na ukitaka kujua hazifikiki kwa nini, ni kwa sababu ya mvua. Sasa ndio ujiulize kwa nini high season sasa kunakuwa na changamoto ya off-road. Kutengeneza zile barabara ni ngumu, hata serikali yenyewe inashindwa, kwa sababu kama watu wengi sana hawajui kwa nini national park. Kwanza national park zilikuwepo kwa sababu kipindi cha ukoloni wazungu walichukua yale maeneo yote yenye rutuba na yenye kufikika kwa ajili ya kufanya mambo, kuchukua madini, kulima, kuchukua kahawa na vitu kama hivyo. Serengeti, Tarangire ziliachwa kwa sababu zilikuwa na tsetse flies. Tsetse flies walikuwa wanasababisha sleeping sickness, ule ugonjwa wa malale. Wazungu wengi walikuwa wanakufa. Kwa ile sehemu ikaachwaga. Wanyama wakakimbia kutoka Arusha mjini, Kisongo, wamehamia Tarangire, Manyara na sehemu nyingine. Sasa wanyama walivyokaa pale, ile eneo alikuwa alitumiki. Wakaja kwenye trophy wakawinda winda. Baada ya trophy kukatazwa kidunia, zikabakia national park. Watu wakaja kwa interest ya nini? Ya kuona wanyama. Sasa mvua zimenyesha, barabara zimejifunga. Hakuna barabara ambayo imetengenezwaga na ranger. Hii barabara inapita hivi au TANROADS, barabara inapita hivi kwa ajili ya game drive. Barabara zote tunatengeneza maguide. Sasa kuna zile njia kama sasa hivi ukienda huwezi kupita tena kwa sababu ule udongo umeletwa. Udongo ukiletwa ukipita na gari, gari inakwama au dimbwi limejitengeneza. Tembo akija akiogaoga pale linatokea shimo. Unatengeneza barabara mpya. Je, hiyo barabara mpya unatengeneza lini? Kama sasa hivi mpaka mwezi wa 6 katikati barabara zinakuwa zimekufa, zimeota majani. Maji yamesimama, tembo ameogelea, kuna mashimo. Mimi nikienda sasa safari, kwa sababu mimi kule napajua. Najua nikilenga hivi natokea pale. Nalenga, nikilenga wenzangu wanafuata. Wakifata inakuwa ni njia.
Kwa hiyo una support.
That is not off-roading. Sio off-roading. Sawa, kwa sababu barabara, hakuna barabara imetengenezwa na TANROADS au TARURA. Zimetengenezwa na magaidi. Ile sio off-road. Sawa eh? Alafu the other fact, mvua zikinyesha barabara nyingine zinaota majani na wanyama kipindi cha jua wanakaa kwenye maji, water holes, kwa sababu wanajua nitapata maji. Mwingine anajua papa kwenye maji mimi atakuja kunywa maji mtu nitamuinda. Mwingine anajua nikienda pale nitakutana na watu, ni kama vile bar, ni kama vile mtu anavyoenda bar usiku labda kutafuta mademu, kurelax. Kwa hiyo wanyama wanaenda pale kwa shughuli kama hizo.
Kwa hiyo una support.
Sasa ukihitaji kuwaona wale wanyama, kwa sababu umelipia kuwaona wanyama, lazima ukawaone.
Sawa.
So lazima utaenda karibu mgeni aone, kwa sababu mgeni aweze ametoka mbali, umwambie chui yuko kule sanawari ya chini, binocular yako inavuta, unamvuta, unapiga picha. Kwangu mimi, kwa upande wangu, kwa sababu that is business and I'm looking at the thamani ya pesa. Mtu umelipa $5,000, unakuja Chacha anakuonyesha mnyama kule yuko kule Sanawari kwenye mataa.
Tumpe nafasi na yeye ajibu.
Haiwezekani.
Tumpe nafasi na yeye ajibu na.
Haitawezekana. Chacha, sasa
Asante sana, asante sana. Kwa haraka haraka kwa maslahi ya muda, nilijua opponent wangu atazungumzia upande wa business zaidi. Focus yake ni katika business, lakini mimi nitamuoppose kwa sababu mimi ni pamoja na yote, mimi ni conservation guide. Nimepata masomo programs za masuala ya conservation, za masuala ya environment au vibana, sustainability of our environment, sustainability of our attraction sites. Tuko pamoja. Alichosema kina point, lakini katika upande wa business. Sasa mimi nije katika upande wa conservation. Unajua katika kila tunachofanya na hasa kama alivyotangulia kusema kwamba utalii wetu zaidi zaidi wageni wanakuja kwa ile natural heritage tourism. Lakini akumbuke tu kwamba mimi pia pamoja na mambo yote mimi ni research guide. Nafanya research sana na jamaa wa TAWIRI, Tanzania Wildlife whatever Research Institute. Utalii unaokwenda kupindua meza kwa sasa, ndugu zangu, niwaambie kama tulikuwa hatujui, pamoja na Glory, pamoja na viewers wetu wa the podcast, utalii unaokwenda kupindua meza sasa hivi ni utalii ambao tunasema cultural heritage tourism, na nitawapa mifano michache. Ukichukua India, ukichukua Brazil, ukichukua China, ukichukua Thailand, alafu ukichukua na Turkey, Uturuki, ndio nchi ambazo zilifunika sana, zilipindua meza mwaka 2019 mpaka 2023.
twende kwenye off-road.
Lakini huko liko swali la
Twende kwenye off-road kwanza.
Nakuja kumaliza moja kwa moja, nakuja
cultural Chacha.
Piga kwanza off-road, piga kwanza off-road.
kumaliza moja, yani mimi sitaongea mambo mengi, sitaongea mambo
Off-road, tuko off-road.
Tuko off-road kwanza.
mengi, nakwenda kumalizia kwenye off road. Sasa basi, kwa kuwa sisi tunahitaji kuhifadhi ili tuweze kupata ile sustainability tourism, kwa sababu wenzetu Kenya ukienda Masai Mara wamemaliza, wanataka sasa hivi tufungue mipaka, wao wanakuja Serengeti wanauza, wanarudi kwao.
Sawa.
Masai Mara ndio ilikuwa hifadhi ambayo inashinda ile the leading national park in Africa, lakini sasa hivi imepoteza, ni Serengeti, kwa sababu hawakuzingatia sana sustainability ya hifadhi ambazo kama alivyosema Glory opponent ndio vitu ambavyo wageni wanakuja kuangalia ile natural heritage tourism.
Kwa nini?
Walikuwa wanafanya off road ovyo ovyo. Ukienda sasa hivi Masai Mara, akionekana sharubu au akionekana tembo au akionekana mnyama wote, utakuta kuna gari kama 200 pale.
Naomba sasa unapotosha.
Hakuna sustainability yote. Kwa sababu gani? Wamefanya, ngoja nimalize, wamefanya kitu kinaitwa hizo off road na vitu kama hivyo, wameharibu, wamedeplete zile nature, wamedeplete ile value au wamedeplete ile quality ya nature. Sasa sisi Tanzania hatuhitaji kuangalia sana kwenye business oriented. Tunahitaji pia kufocus katika sustainability. Kama mtakumbuka, tunaambiwa tumerithishwa, tuwarithishe, si ndio? Hivi vitu sio vya kwetu sisi, hivi vitu pia ni vya wale ambao wako ndani ya viuno vyetu, kama alivyosema kuna mademu sio wanakwenda kutafutwa na nini. Hivi vitu viko pia ndani ya watoto ambao bado wako katika maungo yetu watakaokuja miaka 100, 200 inayokuja.
Sawa Chacha, sawa. Sawa.
Kwa hiyo mimi na oppose mambo ya off-roading kwa sababu si afya katika sustainability ya vivutio vyetu. Asante sana.
Glory, nusu dakika.
Sawa.
Asante sana. Hey, au vibana eh? Yeah man.
Haya, nusu
Sawa.
Yes, yes, yes.
dakika Glory.
Sasa Masai Mara kwa faida ya watazamaji, kwa sababu pia watazamaji tunahitaji kuwaelimisha.
Yes.
Masai Mara ni square mita 1500. Serengeti ni square mita 15,000.
Na Seronera ni ngapi? Na Kirawira ni ngapi?
No,
Na Mbalageti ni ngapi?
Subiri guys, subiri.
Na Kogatende ni ngapi?
Subiri, subiri, Chacha, Chacha, Chacha.
Yes, yeah.
Muda wake, mwacha malize.
Haya. Ah.
sasa kama mmeona, yani kama Serengeti ni 15,000 square kilometer, Masai Mara ni 1500. Sawa eh? Kwa kuangalia hichi kikombe chote hapa ni Serengeti, hapa ni Masai Mara. Sawa eh? Kenya walijitangaza zaidi kwenye utalii kuliko nchi yote Afrika Mashariki. Walipata watalii wengi sana kwa sababu wana international airport ambao ndege kubwa zinatua na zinakuwa ni direct. Yaani mimi nikitaka kwenda New York sasa hivi, napanda Kenya Airways natua New York pap na inatoka inarudi. Kuja kia hapa hivi, ndege iende Amsterdam nikae masaa 8 nije hapa, kuna urefu. Kuna wageni wanaogopa kukaa, kuna wageni hawezi kusubiria muda mrefu airport.
Point.
Kwa hiyo unakuta Kenya walipata watalii wengi sana. Sasa waliopata watalii wengi sana na wana sehemu kama hii. Watalii wao walipata labda wanapata watalii 2000, si unapata watalii 2000 huku. Hapo wanapata 2000. Sasa kwa sababu sehemu ni ndogo ndo itaonekana kuwa iko overused. Mimi nimefanya kazi Masai Mara. Masai Mara hamna off-road wanaoisema. Masai Mara kuna barabara za game nyingi. Yaani Masai Mara kuna barabara kwa Izoba, nyuma ya darasa kuna barabara, kwa nyumba yule mzee kuna barabara. Yaani unakuta mita 10 10, saa nyingine hata mita 5 kuna barabara. Kwa hata mnyama akikaa hapa, kipita huku na huku unamuona.
Sawa.
Tofauti na Serengeti. Serengeti unakuta kuna barabara hapa, unapiga kilomita 2 ndio kuna barabara nyingine.
Sasa huo ndio uhifadhi.
Sio uhifadhi, ni kwa sababu ya udogo wa eneo.
Asante, asante Glory. Asante. Guys.
Hapo hapo.
Yes.
Yeah.
Sawa, sawa. To move on.
Yeah.
Sasa kwenye swali letu la tatu hapa tunaongelea masuala mazima ya cultural tourism, na ndio maana nataka nirudishe kwa Chacha kwa sababu ulikuwa unaongelea kwamba nchi kama Turkey, China wanafanya sana cultural tourism, na hata jana hivi nilikuwa niko na Simon Siriko akasema Ufaransa wanapata wageni milioni 100, lakini wanaenda tu kuangalia majengo.
Oh yeah. Cultural. Yes sir.
Ujerumani milioni 400. Umeelewa?
Yeah.
Those are high numbers. Wewe unaongeleaje swala zima la cultural tourism?
Asante. Kuna jamaa wanaitwa, kuna taasisi inaitwa Tourism Barometer ambao wanashirikiana sana ile UNWTO, United Nations World Tourism Organization. Mwaka 2019 mpaka 2023 UN Tourism Barometer pamoja na UNWTO walidhihirisha kitu ambacho labda watu wengi hawakuwa wanakifahamu kwamba kumbe domestic tourism ndio utalii ambao unakuwa practice na watu wengi sana. Watalii wengi sana wanapenda domestic tourism, lakini wakaenda ndani zaidi, why domestic tourism? Wakagundua kwamba katika domestic tourism watu wanapendelea zaidi mambo ya culture. Yaani kuna ile, ndugu zangu, tunahitaji kuvalue, tunahitaji kuappreciate culture zetu. Kumbe culture inaweza kuwa product nzuri sana ya kuwauzia watu ambao hiyo culture haiwahusu. Mfano mzuri, wazungu wa kutoka Ulaya, kutoka Marekani na sehemu zingine, au watu wengine tu watalii kutoka nchi zingine ambazo ziko nje ya Afrika, wanapokuja Tanzania, wanapokuja Afrika, Pamoja na mambo yote watakayoyaona, lakini mwisho wa siku wakiondoka wakaulizwa na hawa jamaa wa Barometer pamoja na hawa TripAdvisor, wanasema kwamba pamoja na yote tuliyaona, Big Five sijui nini na kila kitu, lakini tumependa zaidi culture. Tuko pamoja. Kwa hiyo mwaka 2019 utalii wa kitamaduni zaidi sasa hivi. Kwa hiyo hata kama tunataka kufanya mikakati zile vision na vitu vya namna hiyo, basi tuwekeze zaidi katika utalii wa culture. Nikumbushe swali lako lilikuwa unasemaje?
Ni kwamba wote sasa tuvae Kimasai kama wewe unavyovaa kwenye video zako.
Aha, yeah.
Hatuna culture zingine.
Ukienda Roma, ukienda Maka, ni vizuri ukaonekana kama mtu wa Roma. Wenzako wamevaa kanzu, wewe unavaa vimini, unavaa kaptula, unavaa vibody tight, unavaa vi crop top. Watakuona huyu vipi? Lakini unapokwenda kwenye nchi za watu au unapokwenda katika culture za watu, ukablend, ufanane nao. Kwanza ina faida mbili. Faida ya kwanza, inawafanya wale uliowatembelea wakuone kwamba unawathamini. Kwa hiyo inaongeza value. Tuko pamoja ndugu zangu? Na faida ya pili, wale ulionao ambao umewaongoza, umewahost, umewapeleka pale, wana value ile culture kwa sababu wanakuona wewe ambaye ni mtu ni guide wao, unaivalue. Kwa hiyo unapata value mbili kwa wakati mmoja. Unapata value ya wale indigenous ambao ndio wana practice ile culture, lakini unapata value nyingine ambayo ni ya wale uliowapeleka pale kwenda kuangalia ile culture.
Sawa sawa. Sawa.
Hicho ni kitu kibaya ndugu zangu?
Hapana, tumsikilize Glory na yeye ajibu kwa upande wake.
Yeah. Yes. Yeah.
Yes, Glory.
Sasa tuna stick na Masai, maana mara nyingi Wamasai ndo magaidi wanatembelea kwa sababu Wamasai ndo wako kwenye corridor ambao tunapita. Kwangu mimi niko tofauti, alafu mimi nafikiria tofauti sana na watu siku nyingi, kwa sababu moja, wageni wanasoma kabla hawajaja.
Yeah. Vizuri. Yeah.
Yaani wageni wakijaga wanakuwa wameshasoma. Sasa sisi, mimi ni Mchaga, alafu kwa dunia ilipofika, kwa sehemu nilizopitia, mimi kuvaa crop top, nivae hii gauni, nivae nachokiweza, nikaendesha wageni, kwangu mimi, kwa uelewa wangu, kwa sababu mimi niko najua nafanya nini na nataka nini.
Yeah.
Mimi najua mimi ni guide, naweza. Lakini kuna mtu anaenda kwenye cultural tourism, amevaa vile, anaongea na mgeni, lakini mgeni ana background yako, labda amekusoma, amekusikia, unakuwa ni tofauti na ulivyo. Alafu mgeni amejua mimi I was born and raised in foot of Mount Kilimanjaro, nimeenda kuvaa Kimasai. Nikivaa Kimasai, am I displaying that value to them kuwa mimi ni Mmasai? Mgeni anajua.
Wanasemaga cultural appropriation, kama wewe kumuiga Mchina ni kama unamtukana
Hey. Yaani mimi navovaa vile na mimi nimetokea kule Moshi. Sawa, mgeni anaona ni sawa, mgeni mwingine anaona ni sawa, mwingine anaona like au tulikuwa naye tu, alafu hivyo. Alafu kuhusu kuvaa, watu wengi wanajaji kuvaa. Unajua hizi dress code za magaidi zilikujaje? Watu wengi nadhani pia watoto mnatakiwa mjue na watu ambao wanaangalia. Kwa nini porini watu wanaenda wamevaa kaki? Unajua kipindi wakoloni wamekuja, walikuja huku, walikuwa wanakuja na monsoon winds. Kuna kipindi kuna mvua, kuna kipindi kuna jua kali. Wakaona ni nguo gani itamfaa kukaa Afrika kwa sababu yeye amekuja kama mgeni. Wakadevelop, nakumbuka zile kaki zenye kufunga hapa hivi. Zina mikono mirefu ili pia wasipate sunburn. Afu ile kaki ikinyeshewa inakauka. Mbung'o aking'ata ile pinsa yake ile kwa Kiswahili inaitwa,
Proboscis, yeah.
kwa Kiswahili inaitwaje ile ambayo inatoboa, haitaingia.
kama kasindano chake.
Kile kisindano chake kile hakitatoboa kikamng'ata. Na kikimng'ata si anapata maradhi. Alafu kaki ikichafuka ukiifuta hivi unaendelea, yani unatupia. Na ndio maana hata porini mimi ninaweza nikawa na nguo zangu tatu nikang'aa siku zote. Yaani mimi sinaga begi kubwa. Kwa nguo hazidefine culture kabisa. Kwa dunia ilipofika, unaenda duniani, mimi huwezi kunikuta niko New York na kitenge kinaburuta kule, kwa sababu pia weather ya kule haitaniruhusu mimi kuvaa kitenge.
Ah.
Kwa hiyo culture, yani zile nguo, mavazi hayasemi kuwa wewe kwenye culture ndio umeiva. Alafu ukienda mbali zaidi, unaenda kumpeleka Masai Boma for 30 minutes kwa sababu ilikuwa sio ndani ya program. Na wale wa Masai hawachezi zaidi ya dakika 10 kwa mgeni, hata 10 hawajawahi kufika.
Hamna bana.
Mkiingia hivi wanaruka, wakisharuka wanaruka, wanaingiza kwenye yale maduka yao.
Ah. Ah.
Sawa?
Ah.
Ile pale ni kwamba mgeni ameshaona Masai kwa sababu unajua Masai wanaimba, wanaimba, wakiimba wanaanza ile, wanatakiwa waimbe mpaka wapate morali wa jump. Ile jump haijai kwa sababu umejump. Nadhani kama kuna Masai atawaambia, Wamasai wanaweza wakaimba kama nusu saa, Alafu katika kuimba ndo ile wanapata ile mori, sasa wanaanza kujump. Wakijump sasa ile pale, ile ndo kweli ana feel it. Unajua they feel it. What we do sisi kwa watalii, they don't feel it. Ile ni biashara kama biashara zingine.
Ni kama tuna act.
Ana act, anacheza haraka haraka, anampeleka dukani kwa sababu Masai dakika 20 umemaliza unaondoka.
Ah, asante.
Sasa guide unavovaa dakika 20 zile nguo pale, afu unavua unaondoka.
Asante.
Kidogo.
Chacha, naomba nusu dakika.
Nusu dakika, nihesabie sekunde 30. Bana, mimi naomba niseme kitu kimoja.
Haya.
Hakuna kitu ambacho ni kizuri kama ku appreciate culture yako. Ameongea vitu vingi, lakini vyote naona kama ni redundant kwa sababu yeye ni Mchaga, mimi ni Mkuria, na huyu labda ni Mhaya, lakini sisi sote ni nini? Ni Waafrika. Mzungu anapokuja hapa akaona kwamba wewe ni Mchaga, hivi hizi ni koo, lakini sisi ni Waafrika, sisi ni Wabantu, sisi ni Wanilo, sisi ni Wakushi na vitu kama sisi ni Waafrika. Kwa hiyo mimi nikiamua kuvaa leo Kimasai au nikiamua kuvaa Kikuria kama kabila langu au nikiamua kuvaa Kihaya, sijatoka. Ni kama mzungu white Masai aje avae Kimasai, ataonekana kabisa huyu ni mzungu ameiga. Lakini mimi ukiangalia ile clip unaweza ukatofautisha kama mimi sio Masai. Wamasai wenyewe wamezimika, wamesema wewe jamaa sio Rumeki, wewe ni Masai, wewe ni Maa.
Haya, asante. Asante Chacha, asante Chacha.
Umeona bana eh?
Asante.
Eh.
Piga makofi Chacha. Haya.
Nitawaonyesha hiyo clip au vipi?
Haya, asante, tutaiweka.
Sawa, Joni, tuweke vizuri kwa sababu pia hii tunafundisha watu.
Utaiona hapa.
Sawa sawa.
Unajua kuna kitu guide unafanya. Mgeni anajua bwana, nimeshafika Lodwar, nimwambia kufika Serengeti ni masaa 3, alafu hii barabara ina rasta sana. Mgeni ukimwambia hata oya, vua nguo jifunike kichwani, anajifunika kwa sababu anajua huyu jamaa akiamua kuzima gari aondoke na funguo mpaka nipate msaada. Kwa hiyo saa nyingine unaweza kufanya kitu wewe unahisi umemimpress mgeni, mgeni anajua mimi niko na fala wa hatari.
So
Unashangaa tu ile pochi yake kaivuta hivi.
asante, asante. Asante.
Kwa hiyo kuna vitu sio
No, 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 no. No, no, no,
Hajasema wewe,
lazima.
no.
No.
Naelewa,
hajasema wewe.
Kwa hiyo sio lazima guide uende mahali uvae Kimasai.
namuelewa. Hii ni malumbano. Mimi namuelewa.
Yaani mimi siwezi nikaenda kwa sababu nakumbuka.
Mimi namuelewa. Sasa mimi nataka nimwambie
Kwamba anajua kabisa wewe sio Mmasai.
Anajua sio Mmasai, inatakiwa wewe umuelezee.
tafiti za UN za Tourism Barometer zimesema, yeye anakataa nani? Atuletee
Na sawa.
Asante, asante.
data.
Subiri, subiri.
Akija na data tutakubaliana.
Chacha, Chacha. Hapa tuko kuwekana sawa.
Yeah, yes.
Wewe umetupa ya kwako na yeye katupa ya kwake.
Na tunapingana pia.
Seti. Sawa. Na
Yes.
Aya, sawa.
it's okay to disagree.
Alafu the other thing nitaka nikueleze kwenye hiyo cultural tourism.
Alafu nampendelea sana Glory.
Glory, Glory.
Najaribu, tunafunza.
Mimi nakuona.
Hapa tunajifunza.
Yeye akitaka kusema unampa nafasi.
Tumalize hii kitu ya culture.
Chacha sikiliza.
Glory, Glory, Glory.
Chacha na mwisho sikiliza.
Anakupendelea.
Chacha kitu kimoja.
Au ndio hii ya mama mama nini? Mambo ya mama mama.
Haya, next question, next question.
No.
Mwezi wa 3, si ndio eh?
No. Okay, sawa.
Huu ni mwezi Machi.
Oya, oya, Chacha, Chacha, okay.
Yeah.
Let's take back control, back control.
Yes, all right.
Okay, Glory.